Bakora.
Mhm.
Stan Bakora.
Wasanii wengi waliacha kidogo kuanza kutoa movie kwa sababu ya wale ambao wanasambaza kuwa wamepotea kidogo.
Mm. Yes.
Ulitumia uthubutu upi na kuna kampuni gani ambayo ina supply movie yako?
Unajua kila kitu unapotaka kukifanya, kama kuna mwenzio alikifanya akakosea, lazima uangalie amekosea wapi na
Okay.
Mhm.
wewe unafanya nini. Mi kiukweli nimekuwa muoga sana na sanaa, nimekuwa muoga sana na maisha yangu, especially kesho yangu. Kwa kwanza kabisa Watanzania walichoka kabisa, hususan kuhusu Bongo Movie, kwa sababu kulikuwa na vitu vingi ambavyo sio vya uasilia, majumba makali, wakati story haihusiani na hivyo, sijui demu ana ma makeup manini wakati anaishi kijijini.
Mhm.
Kwa kwanza kabisa niliangalia hilo, la pili nikaangalia story, na kikubwa zaidi makubaliano yangu mimi na yule mtu ambaye pengine mwanzoni watu walikuwa wanakosea, nazungumzia hati miliki. Umeshanielewa?
Mhm.
Okay.
Ehe, mwanzoni pengine watu walikuwa wanakosea kwa namna moja ama nyingine, na mimi nikasema kumbe inatakiwa kurekebisha hapa na hapa na hapa na hapa na hapa. Inshallah tunashukuru Mungu, movie ya Stan Bakora inaenda vizuri na pengine ndo movie inayofanya vizuri kwa sasa hivi.
Nani ana supply movie yako?
Ana supply Joe Film.
Ah, Joe Film. Wao ndio umeingia nao mkataba.
Yes. Yeah.
Wamekupa cha kwako kabisa au baada ya kopi kadhaa kutoka ndo mnakuja kukaa chini mnaangalia?
Mimi sinaga biashara ya kubahatisha.
Yeah.
Yaani manake mtu akisema kwamba umpe movie atizame, auze afu baadaye aje akupe chako, ni kama mnabahatisha. Mimi nataka kile kitu changu kwa sababu umeangalia kazi, umeipenda kazi. Na yeye mwenyewe alivyoona akaona hii kabisa tunaenda kufanya vizuri. Yaani very fantastic.
Ni serious movie ama ni comedy?
Yani kuna userious fulani na comedy fulani, kama ni serious comedy yani hivi.
Okay.
Lakini ndani yake kuna kuelimisha, utacheka lakini mwisho wa siku lazima uelimike.
Kwa nini imeitwa Stan Bakora?
Imeitwa Stan Bakora kwa sababu kuna matukio mule yameendelea. Ile movie inahusiana na shule, mtoto ambaye hapendi shule. Unajua si zamani tulikuwa tukitaka kwenda shule, uendi shule unapitia kwenye banda la video.
Yeah.
Shule unaenda na nguo mbili, ukifika njiani unabadilisha unavaa za nyumbani. Kwa yote hayo yako mule. Sasa mtu ambaye amecheza ni Stan Bakora. Tukisema tuite shule, majina ya shule yatakuwa mengi sana. Tukisema tuite Mtolo, kuna movie pengine zishatoka zimeitwa Mtolo. Ila ukisema uite Stan Bakora, Stan Bakora bado yuko peke yake.
Okay.
Yes.
Okay. Biashara yako ya Stan Bakora Lishe Point iko Kigambo, Shibe Point iko Kigamboni.
Shibe Point. Yes.
Iko Kigamboni maeneo gani?
Yeah. Ipo Kigamboni Ungindoni.
Okay.
Ungindoni serikali za mtaa pale.
Na tangu umeianza imekuongezea nini mpaka sasa hivi?
Kiukweli kwanza imenipa ile nguvu ya mimi kuendelea, yani kuthubutu kuendelea kufanya biashara, kwa sababu sanaa ni kitu ambacho kipo tu.
Mm. Mhm.
Kuna muda atatokea Stan Bakora mwingine ataendelea atafanya, huenda mimi nisiwepo.
Mhm.
Yale sasa huenda ndo yakawa maisha yangu.
Okay. Okay.
Mimi umri wangu ni mdogo sana, kwa kuthubutu kufanya biashara ndio nahisi kunitengenezea nguvu ya kuendelea kujitegemea na kupambana na kutengeneza biashara nyingine na nyingine. Kwa hiyo ile imeendelea kunipa uthubutu ukiachana na pesa.
Unatarajia kufanya biashara gani nyingine ukiachana na hiyo?
Mimi napenda sana kilimo.
Mhm.
Kilimo na ufugaji. Nilianzaga ufugaji hivi kidogo, lakini mambo yamekuwa kuwa mengi, lakini napenda sana kilimo na ufugaji.
Kilimo cha nini?
Kilimo tu chochote, ikiwa mchele, ikiwa matikiti, vitunguu, whatever you want.
Mhm.
Okay, mimi nataka kufahamu, unajua watu wanasikia sikia tu Stan Bakora. Leo nataka tufahamu Stan Bakora ni mtu aina gani? Stan Bakora ametokea wapi? Tulimuona tu the first time mimi naanza kuonaona ulikuwa unamuigizia sana Nay wa Mitego.
Yes.
Kithembe chake kile.
Yeah.
Wewe hauna kithembe lakini
Nacho kwa mbali, cha kwake kimekuwa kikali sana.
cha kwake kimekuwa kikali, kimekuwa kikali kidogo.
Alichelewa kuongea utotoni.
Okay, umeanza na mambo ya Nay Nay, mara Stan Bakora kama masiara masiara tu. Lakini Stan Bakora yule ambaye hata nikuangalia sasa hivi na nuru ndugu yangu mashallah alhamdulillah kidogo.
Tunasema alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa hiyo Nay, historia yako na Nay ilikuwaje mpaka kuanza kumuigizia?
Kitu ambacho watu wakifahamu, mimi Nay alikuwaga mshikaji wangu, lakini pia ni brother. Kwa hiyo tulikuwa ni watu ambao tunawasiliana, lakini sikuwahi kujuaga kwamba nimefanana naye au ninavyoongea kama yeye.
Okay.
Mm.
Pia ukiachana na Nay, mtu wangu mwingine wa karibu alikuwa ni marehemu Shalo Millionaire.
Okay.
Na ndo yeye alosababisha mpaka mimi leo hii kufika hapa. Siku moja nakumbuka niko na marehemu Shalo Millionaire pamoja na Eliki yule hivyo hivyo alotokea Mwanza. Naongea hivi tunapiga story, muda huo mimi nawasiliana na Nay like a brother, like kwamba rafiki hivyo tunaongea tu kawaida.
Lakini Shalo ndo aliniambia kwamba mbona mwanangu unaongea kama Nay? Alafu mpaka sura mmefanana. Hebu fanya kitu kama Nay alafu utakuja utaniambia. Kwa hiyo mimi ninavyoongea tu ndivyo, yani kama yeye hivyo. Ya, sema yeye amekuwa na kisese kikali sana.
Sasa kukumind mwanzo kuwa unamuigizia sana, kuona kama ujamaa anaiayusha wewe.
Ya kiukweli Nay hakuwahi kunimaindi na ni brother yangu. Mpaka nakuja huku wenyewe tumewasiliana, ni basi naenda sehemu fulani. Poa, ukitoka mimi utanikuta sehemu fulani. Hivyo kwao ni watu ambao tunawasiliana, tunaonana. Kidogo akafariki. Kwao baada ya kutoka Tanga kwenye msiba, Kitale akanambia basi inabidi uje Dar es Salaam. Nakumbuka alikuwa anaoa, akanitumia nauli. Bwana njoo Dar es Salaam. Nilivyokuja ile ndio ilikuwa kimoja sababu nilikuwa nishamaliza chuo. Kwa hiyo nilivyokuja ikawa kimoja, nikaendelea na mambo mengine.
Bio yako Instagram inasema pia wewe ni mwimbaji. Naimba kweli au
Naimba lakini huwezi kunifananisha na Barnaba.
ya?
Yani hapana, yani Barnaba ni anajua, unajua kuna mwanamuziki na mzinguaji.
Kwa sababu wewe ni mkali sana. Eh. Mm.
Sisi tunasema ni wazinguaji.
Nataka nifahamu kitu kimoja.
Yeah.
Wakati unaanza kutoka na struggle zako, na najua kuna watu wengi mbali na Kitale na marehemu Shalo Milionea, kuna mastaa wengi wa Bongo Movie, wa Bongo Flava, pengine uliwafuata kuomba support. Nataka kufahamu star ambaye alikubeza, ambaye alikudisappoint, kukuvunja moyo kwa namna moja au nyingine, kwa kitu ambacho alikifanya pengine hakujua kama angekuvunja moyo, lakini leo umesimama Stan Bakora mpaka sisi tunakupigia simu tukufanyia interview, una followers zaidi ya wangapi Instagram?
Yeah.
Milioni point two.
Milioni 1.2, sio kitu kidogo. Ni star gani alishakubeza Bongo Flava? Sio kwa ubaya.
Kiukweli yupo ambaye amenibeza, lakini sikuwaigi kumwambia.
Mhm.
Yeye anaweza kahisi kama amesahau, mimi nakumbuka.
Ndio tunataka
Yeah.
Lakini sikuwahi kumwambia wala sikuwahi yani kazi zake na support na wasiliana, tunacheka akiongea, mdogo wangu vipi, kama utani umetoka si nini, lakini kwa kweli itakuwa ngumu sana kumtaja.
tutapiga story hapa. Yeah, sure. Yeah. Ah, no, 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 sio kwa ubaya. No, tunapiga story sio kwa ubaya. Nataka watu wamfahamu sasa Stan Bakora, unajua? Tunapiga story wa Tanzania hapa, unasikika Tanzania nzima, utaonekana pia watu wajue maisha yako na uweze kuwa inspire wengine ambao wako mtaani wanachekesha watu tu kijiweni, lakini wanaweza wakaifanya comedy kuja kuwa biashara leo hii.
Yeah. Mhm.
Umeelewa vizuri? Kwa nataka tuwa inspire, yani tuwape nguvu fulani wajue kwamba pia na wewe kupo ulipopita kugumu.
Yes. Labda nikwambie kitu kimoja brother.
Yeah.
Katika maisha hakuna binadamu aliyekamilika.
Sure.
Mimi naamini kabisa aliteleza, amekosea. Kwa hiyo mimi nimemsamehe, na mimi pia ukiachana changamoto hizo hata za mtaani nishakutana.
Ni nani huyo star, ni nani?
Mi kiukweli itakuwa ngumu sana kumtaja. Nimeshamsamehe kwa sababu yani hata alipogi moyoni mwangu, yani na ndio maana tunacheka kazi zake na posti, tunasamehe ni kila kitu.
Mhm.
Kwa hiyo
Kuna star yoyote wa Bongo Movie wa kike ulitamani ungedate naye kabla hujakuwa star? Ulikuwa ukiangalia kwenye vibanda vya TV unamtulia macho nini, alafu sasa hivi umekuwa star sasa.
yupo.
Nani?
Nimehangaika kwenye mamovie, kwa namuonaga kwenye kasha za movie, ukiona unachukua kwenye namba pale unaangalia za movie unapiga, kumbe ukipiga anapokea muhindi, kumbe msambazaji yule, si nini?
Za movie unapiga.
Unaona mbona yupo bana.
Nani wewe alikuwa?
Tuachane naye
Ah, no, tunataja si zamani. Ah, hiyo sasa sio ya ubaya na wewe. Ulikuwa star kipindi hiko?
Nampendaga like your sister, yani sio kudate naye Lulu.
Ndio, najua, si ndio hiyo?
Lulu nampenda like your sister, ni sister yangu pia ambaye hata nikikosea naye pia huwa ananiambia 1 2 3, yeah.
Lulu, Elizabeth Michael. Yeah. Lakini kipindi hiko ulivyokuwa sasa hivi si uwezi kwa sababu chakula ya bosi.
Mhm.
Baba kibarua, kibarua kitaota nyasi.
Yeah, by the way pia anajua tunazungumzia back in the days.
Yes.
Okay. Unajua movies biashara ya movies sasa hivi iko online sana sana, lakini wewe umethubutu kutoa movie na umesema movie yako inaenda vizuri. Hii ni movie yako ya kwanza?
Sana. No. Mimi nilishafanya movie imetoka inaitwa Shobodundo.
Yeah.
Kama ushaiona, na Batuli.
Mm.
Pia nikafanya movie nyingine inaitwa Kibena. Ishatoka, na kuna zingine ambazo nimeshiriki kama Nikabu kidogo tu, lakini hii na Shobodundo na Kibena nimecheza main kabisa.
Yeah. Okay. Changamoto gani ambazo unakutana nazo kwenye sanaa yako ambayo unaifanya?
Kiukweli kitu chochote huwa kinakuwa na changamoto. Kwa hiyo yani hakuna jambo tu la rahisi.
Mhm.
Kikubwa usikate tamaa, ongeza juhudi, muombe Mwenyezi Mungu. Basi kama umepangiwa kufanikiwa, kila mtu ana riziki yake, basi utafanikiwa.
Okay.
Ukiweza na kuloga loga.
Hapo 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 kwenye kuroga kabla tulia bana wewe.
Mama, mama, mama.
Hapo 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 kwenye kuroga kabla sijaja katika SMS nyingine.
Amejileta.
Hivi Stani, Ndele, uchawi unahusika katika sanaa, unaweza kumboost mtu au nini maneno?
Unajua bana, mimi sitaki kuingilia vitu vingine kwa sababu kila mtu na imani yake.
Ongea kwa imani yako wewe.
Kwa imani yangu mimi hapana.
Hapana.
Sijawahi hata kwenda kwa mganga.
Ah, Mavi. Unaongea tu. Unaongea tu. Ya kuku lakini kinyesi cha kuku.
Mwambiaje ukiwa kama msanii wa comedy, show yako ya kwanza kufanya nje na Tanzania ilikuwa ni wapi?
Tusidanganyane jamani, tuko humu tunacheza tu Morogoro, Mtwara, Rufiji, sijui Mpwapwa, tunacheza humu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Inshallah Mungu akijalia mwaka huu tutatoka nje ya Tanzania.
Wapi? Wapi?
Bado tupo kwenye makubaliano ya tukiwa sawa nadhani tutatoka.
Nikikupa chance ya kunitajia ngoma zako tatu bora za Bongo Flava ambazo zinafanya vizuri sasa hivi, utanitajia ngoma zipi?
Kwanza Washa Barnaba.
Penzi Kibeliti Washa.
Mhm. Kwa nini Washa? Kwa nini Washa?
Ile ngoma mimi naipenda, alafu ukiachana kupenda Barnaba anajua bwana.
Mhm.
Barnaba anajua.
Ngoma ya pili.
Ngoma ya pili ni Tamu ya Mbosso.
Okay. Ngoma ya tatu.
Ngoma ya tatu nadhani ni kutoka kwa Bwana Jusu Emmanuel Elibariki Munisi, au wanamjua kama Nay True Boy Kicheche.
Mwanao. Kuna tuzo zilifanyika hapa kati na kituo cha fulani hivi za Azif.
Mbele kwa mbele.
Watu wengi walizungumza mapovu, watu wengi walitoa sana kupitia zile tuzo kwa sababu msanii bora wa kiume na msanii bora wa kike walikuwa ni watoto wadogo kutoka huko Iringa.
Mm.
Wewe unafanya movie, nikikuuliza sasa hivi msanii bora wa movie serious wa kike wa Stan Bakora ni nani? Nataka kumfahamu.
Msanii bora wa kike
Wanafanya serious.
Lulu.
Elizabeth Michael. Na wa kiume Gabo Zigamba.
Wa kiume Gabo.
Msanii bora wa comedy
Comedy.
Mm.
Comedy I say mimi namkubali sana Joti.
Joti, eh? Okay. Sawa sawa. Sawa.
Kichekesho gani ambacho mnafanyaga na Kitale Mkude Simba, ambao wewe ukiwa mjomba yeye akiwa kama Bwakila, kila mkikaa mnakikumbuka na mnakipenda sana?
Nakumbuka kwanza nisiende hata huko nyuma, juzi tumerekodi kichekesho, Mkude amepata mkopo.
Uh-huh. Mhm.
Amepata mkopo kama wa milioni 10 hivi.
Yeah.
Uh-huh.
Alafu wakati amepata mkopo ananipigia miwala mchongo tulopanga ule sasa fresh, mkopo mimi nishapata.
Eh. Eh.
Mhm.
Mimi namwambia bwana, afu niko nataka nikutafute sasa hivi.
Eh.
Mhm.
Vipi ndo kuhusu mchongo? Naambia hapana, babako huku figo imefeli.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Inahitajika ibadilishwe. Na ananiambia kwa kubadilisha ndo na hela, namwambia milioni 10.
Mhm.
Eh.
Ananiambia kwa tunaitumia hela hivi sasa hapa. Yaani imagine kwamba umekopa alafu babako ndo yani ilituchukua karibuni hata dakika 45 kurekodi au lisaa.
Eh. Eh. Hela gani itumiwe ya?
Yaani tunacheka, yaani unarekodi unacheka yani sana.
Okay.
Yeah.
By the way, vichekesho vinalipa sasa hivi, eh?
Kiukweli nisiwe muongo kwa sababu ukimwangalia Stan Bakora wa miaka 5 nyuma au miaka 3 nyuma sio Stan Bakora ambaye unamuona sasa hivi. Ni Stan Bakora mwingine kabisa. Kwa hiyo nikisema havijanilipa nitakuwa muongo, ila bado kufika pale ninapopahitaji.
Kile kituo cha radio ambacho pia mnarusha vichekesho vyenu, mmekuwa kama waajiriwa au kabisa kwamba kwenye payroll mwisho wa mwezi mnakula chenu au mkipeleka vichekesho na mnachukua cha kwenu?
Kiukweli niseme Majei ni baba kwangu.
Yeah.
Mhm.
Ni kaka kwangu, ni rafiki kwangu, ni kila kitu.
Majizo.
Kwa yeye ana mchango mkubwa mpaka sasa Stan kufika hapa. Mi hata muda mwingine nasahaugi kama anafanya kazi pale.
Yeah.
Kwa hiyo sipendi kulizungumzia hilo kwamba anatulipa kidesign gani, lakini kiukweli anatupatia pesa, na hata ukiwa na tatizo ni mtu ambaye anakuwa na wewe bega kwa bega ukiachana na hela ambayo anakulipa.
Mm.
Yeah, mbali na kazi inakuwa mambo yanakuwa yako poa, mambo yanakuwa yente.
Mambo mukide.
Mhm. Okay, Stani, umaarufu ulionao unakupa faida gani na hasara gani?
Nakusaidia bwana, hebu twende huku. Ingia hapa, ingia hapa, ingia hapa. Kwa hiyo unakuta inakuwa ile shortcut, yani swala limeenda kiwepesi.
Wanawake wengi nini?
Sasa mi ujue wakati natoka napata pata umaarufu.
Uh-huh.
Bwana kaka, mimi nilikuwa kicheche sana.
Yeah. Hatari ilikuwa.
Yaani nilikuwa yani nimeharibikiwa sana kipindi cha nyuma, lakini tunashukuru Mungu amejali sasa hivi sipo hivyo ambavyo nilikuwa mwanzoni.
Umepita nao.
Ilifika nimetoka salama, kwao nimebadilika na watu watarajie inshallah Mungu akijalia
Umetoka salama.
Yeah.
hivi karibuni natarajia kuoa.
Inshallah Mwenyezi Mungu aweze kukufanyia wepesi.
Kitu gani ambacho huwa ukipendi kwa wasanii wa Bongo, iwe Bongo Flava, iwe Bongo Movie, iwe comedian, ambacho ungependa kuwashauri?
Kwanza nikirudi kiujumla kwa wasanii wote, uongo.
Mm. Mm. Uongo.
Kufake.
Ya uongo, ya kufeki, yani unakuta mtu anadanganya kwamba si naishi hivi, si nafanya hivi.
Mhm.
Sasa mimi kila siku nawaangalia tu watu ambao wanaigiza maisha.
Mhm. Ndio.
Hela yenyewe ya sanaa inapopatikana mimi nadhani wanaijua.
Yeah.
Lakini mtu anatoka hapo anaenda kupanga nyumba 900,000.
Bana.
Yaani wewe kichwa chako kinafanya kazi 900,000. Wakati kumbe kulikuwa kuna uwezekano ukaenda hata ukapanga pengine 200,000, 300,000, alafu kwenye 200,000, 300,000, kwenye 900,000 inabaki karibuni 600,000.
Mhm. Mm.
Yeah.
600,000 ile kaka ni matofali 600 kwenye kujenga.
Yeah. Yeah.
Matofali 600 ni vyumba hivi viwili, ambapo ukitoka hapo baada ya muda kidogo unahamia kwako.
Viwili. Ndo maana yake.
Lakini wengi tumekuwa tunafika tunataka tuonekane tuna maisha fulani mazuri, manguo muda mwingine ya kuazima, lakini unataka yani uwatishe watu wenyewe, wakwambia tunakutisha. Unamtisha nani kaka? Utakuja kutishika mwenyewe huko na maisha yako mbeleni.
Mhm.
Bana, tuko na Stan Bakora na of course tunapiga story kwa sababu ana movie yake inaitwa Stan Bakora.
Yeah.
Inapatikana wapi na wapi? Tukupe shavu.
Hii movie inapatikana Tanzania nzima.
Wapi na yani kwenye sehemu zipi?
Tanzania nzima.
Kwa Dar es Salaam ni mfano kama Dar es Salaam Kariakoo, lakini kuna baadhi ya library pia wanauza.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nasema Tanzania nzima, nikianza kuzitaja hatutomaliza.
Watu wakigonga kopi umeliweka vipi ili?
Achukue mtu CD hapo aingize kwenye kompyuta, atakachokutana nacho atakuja kuniambia.
Kuna mchongo fulani hivi.
Hakuna no copy yani. Yaani ukiingia kwenye kompyuta huoni kitu.
Bana, leo tuko tunapiga story hapa kwenye kupitia loudspeaker kuzungumzia na hivi ni sahihi mtu kumtafuta mpenzi kwenye mtandao wa kijamii?
Yaani mpenzi wako unakuwa umempata kwenye mtandao wa kijamii.
Yaani kuna watu watafuta wapenzi Instagram, Facebook. Najua unafuatwa sana DM pia.
Mimi nasema bwana, hisia muda mwingine hazizuiliki.
Yeah.
Mhm.
Na ndio maana kuna mtu muda mwingine unamkuta ni mke wa mtu, lakini still anasema nampenda yechi mzazi.
Mhm.
Na iwe isiwe lazima nitadate naye.
Yeah, kweli.
Lakini mimi sidhani kama ni sahihi, hasa ukimfuata mtu alafu baada ya siku mbili siku tatu mkaanza kudate sijui nini.
Yeah.
At least mngepeana muda. Sio kwamba mtu wa Instagram au Facebook sio sahihi, lakini unatakiwa mpeane muda.
Yeah.
Mtu yoyote ambaye sio wa Instagram, wa mtaani, wa wapi, lazima mpeane muda wa kuchunguzana, alafu ujue kwamba ni mtu sahihi kwako, ili usije ukajuta baadaye.
Nataka nijue plani za Stan Bakora baadaye.
Yeah.
Mbali na movies, kuimba, vichekesho vile, una plan gani wewe kama wewe baadaye?
Kuchekesha. Mhm.
Mimi kiukweli katika kitu ambacho namuombaga Mungu na katika
Miaka 5 mbele tukiwa na uhai inshallah.
kitu ambacho nimejaliwa pia, mimi ni mtu ambaye sikubaliki kushindwa.
Yeah.
Na pia napenda kujifunza kila siku. Kwa hiyo mimi nasema watu wategemee.
Okay.
Hapana, labda Steve Nyerere. Haijai kutokea.
Hujawahi kula pesa za msiba. Hivi huyu jamaa kwa nini anakuwa kwenye misiba frontline sana Steve Nyerere?
Sijawahi.
Wewe ujue ni bongo movie pia kwa sababu unaigiza unachekesha. Anakuwa frontline mpaka anakuwa anapata pata lawama. Kwani anakuwa anashikashika sana hela huyu jamaa?
Yeah, yeah. Mm.
Anakusanya michango yake. Sasa huko kwenye kukata hela hatujui.
Hatujui lakini
Lakini anakusanya. Sasa taangalia hela ya jeneza imetimia, ya nini imetimia, imebaki nitaifanyeje?
nitaifanyia nini?
Nitaifanyeje?
Na marehemu kashaenda.
Kashaenda.
Okay, wakabidhi wa Tanzania movie yako bro. Wakabidhi wa Tanzania movie yako.
Yeah. Mhm.
Zungumza nao sasa hivi.
Wandugu, mimi naitwa Stanley Yusufu, mzaliwa kutoka Morogoro, Moro Town, mjukuu wa Mama Ndimbo. Niko hapa kuitambulisha movie yangu mpya ambayo inaitwa Stan Bakora. Imetoka tarehe 8 mwezi wa 4.
Mm.
Naomba, niko chini ya miguu yenu, chonde chonde, mnisapoti, muinunue kwa wingi, pia mnipe maoni yenu baada ya kuiona.
Yeah.
Support zenu ndo zitafanya mimi kuweza kuendelea, ili baadaye na mimi nisije nikatumia unga tukaanza kuchekana, jamani mchango wa kwenda soba.
Ya kweli kweli.
Kwa hiyo
Ya kweli kweli.
Mm.
tusaidiane.
Au sio?
Yeah.
Bana, thanks for your time bro. Sali, una cha kumalizia?
Hapana, mi sina cha kumalizia.
Thanks for your time bana.
Sema tu maskini pengine.
Tuko na Stan Bakora by the way, interview utaiona Jumatatu mapema kwenye YouTube channel yetu, na ikiwezekana tutaweka na trailer kidogo ya movie yake ili uweze kupata uondo na utamu wa kutaka kuiangalia vizuri. So right now ngoja tupay bills wakati sisi tunapiga piga mapicha hapa, ma selfie na Stan Bakora, huku DJ J1 akiwa anajiandaa kwa ajili ya kukupa wewe zile sindano zake za moto kabisa.
Mhm.
Get ready for that.
Bang Bang with Pro24 DJs ndani ya TBC FM.